Refresh.
One legendary brother man Dully Sykes tuko naye kwenye Refresh, na ulimwengu wanasema Dully Sykes amepunguza kasi ya kutoa ngoma kama zamani, na wanatoa ngoma moja alafu pia haihit kama tulivyomzoea. Wengi wanadai kuwa inawezekana anataka kupumzika kwenye game sababu ni muda mrefu kidogo.
Bro, mimi na miaka 23 kwenye tasnia. Miaka 23, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru presenters, DJs, lakini pia nashukuru mashabiki wangu kwa kunisupport. Sio nguvu yangu, wala sio mimi naimba sana kushinda watu wote. Kuna vijana wanaimba kunishinda hata mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nitatoa kazi na itafanya vizuri. Usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Mimi kila mwaka natoa wimbo na hata naweza kutoa nyimbo 3 au 4, lakini katika hizo 4, 3 zikahit. Hiyo ndo baraka alonipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuhusu kuhit ngoma kufanya vizuri kwa Dully Sykes, tegemea inshallah.
Bado upo katika msimamo wako ule ule wa mwanzo kwamba hutatoa album wala EP?
Sidhani, kwa sababu naona kuna mitihani mingi kwenye masuala ya album na EP. Mimi huwaga naridhika na afadhali. Sijui kwa nini, lakini naridhika na afadhali. Inshallah Mungu akijali nitafanya album, nitafanya EP, lakini huwa naridhika na afadhali. Kama kuna watu watatokea na kufanya kazi na mimi kwa weledi, basi tutatoa album, tutatoa. Sio kama sitaki, nataka, lakini nahitaji watu ambao watafanya kazi na mimi kwa weledi mzuri, yani kwa weledi. Yani watafanya kazi kwa uzuri na mimi ili nifanikishe jambo.
Kiuno kama kasi wa PDD, nashika bila wasi kibidi, kanajoga kasi na sipidi, makana kapa chansi maybe.
Dully pia ametuchana sababu ya kutotoa maoni yake kuhusu ujio wa tuzo za muziki na kwa nini hapendi kabisa kujihusisha kabisa na tuzo hizo.
Mimi ni msanii tu, sina cha kuwashauri, kwa sababu mimi mwenyewe nishagombania hizo tuzo na nikanyimwa. Kwa hiyo nitashauri kitu gani? Sijawahi kuchukua tuzo katika nchi yangu, kwa hiyo sijui hata. Tuzo imechukua mbili, ya Fiesta pamoja na ya Baba Le, oh, ya H Baba. Yes.
Kwa hiyo upande wako hauna comment yoyote kama legend?
Hapana. Hapana, sina.
Na utatuma sasa hivi ili uingie katika kipengele inabidi ujipendekeze, utume maombi yako request kwamba mimi nataka niingie kwenye kipengele fulani na nyimbo yangu fulani. Uko tayari kufanya hivyo?
Kama ushapata hasara kwenye kilimo cha maparachichi na umepata hasara kubwa, unafikiri unaweza kurudi tena?
Maana yake hauwezi.
Siwezi.
Kama uzitaki kabisa yani.
Kwani ukiwa na tuzo ndio unaonekana ni nani, au usipokuwa na tuzo ni nani? Manake mimi maisha yangu yanaenda vizuri tu na bila sina hata tuzo, na hizo tuzo mbili nilizokuambia. Sidhani kama niking'ang'ania hizo tuzo naweza nikapata nani, kwa sababu pengine zina hela tuzo, lakini sijawahi kupata hela ya tuzo. Kwa hiyo sijaona mimi nililie hizo tuzo sana. Kama watanipa, kama wanasema zile Hall of Fame za heshima, nitachukua tuzo ya heshima, lakini kwa kuwa nominee kwenye category fulani na mtu fulani, sidhani kama nitakubali.
Refresh.